Unamjua akivaa suti.
Katibu.
Asi unaona anashtuka
Mheshimiwa katibu
Hey, ya kocha nao uko unachangia hapa, hakuna kuangalia na usoni.
kidogo katibu.
Lakini
Haya, hajasema.
nimemuuliza Edo, sijawahi kumuona anacheza.
Ndio maneno.
Sasa si Messi.
Maneno.
Yaani Messi akizeeka atakuwa anacheza kama mimi. Tuendelee.
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Umefanya hili jambo limekuwa zuri zaidi, limekuwa kubwa zaidi. Na huu ushirikiano ni sifa yako. Tumekuona kwenye matukio kadha wa kadha ambayo umekuwa ukishiriki. Na sisi tunakupongeza. Sisi tunakuunga mkono. Tasnia yote hapa iko nyuma yako. Sisi wote tuko kwenye michezo, tuko kwenye habari, na wewe ni kiongozi wetu. Kwa hiyo tunakupongeza, karibu. Endelea kuwa na sisi muda wote. Yako mambo ambayo utatuelekeza, na yako mambo ambayo unaweza kujifunza kutokana na hili jamii ambayo inakutuongoza vizuri. Binafsi yangu napenda kushukuru sana. Kushukuru pia waandishi wa habari. Sasa ni meneja au kocha?
Kwani meneja ni kiatu?
Nipo meneja, nipo hapa. Meneja kasoro tatu.
Meneja yuko hapa.
Meneja ambaye sina isibati. Tuendelee.
Kwa hivyo tunawashukuru.
Mheshimiwa Msigwa, mbona kama unachekea rohoni ni jambo la meneja kwa na isibati. Cheka tu kwa sauti. Chekea tumboni.
Tunakushukuruni sana timu ya waandishi kwa kweli timu ya waandishi, timu imeimprove sana.
Unamshtua kufungwa? Au sijaelewa?
Kabisa kwa ilikotokea.
Mimi sasa huyo. Uwepo wangu.
Kwa jinsi mheshimiwa, hawa tulikuwa tunapiga sita timu ya waandishi.
Cheki kocha kuniangalia.
Leo umeona 2-1 kwa mbinde. Kwa kweli tunawashukuru, tunawapongeza, timu imekuwa na quality, imeimprove vizuri. Nafikiri ni leadership ya timu kuwa na kocha na meneja. Hivi vitu viwili vinaleta improvement. Kwa hiyo nakupongeza pia meneja.
Hapa nikaongeza tatu tu.
Wewe unaanza kuona
Ah, basi.
Bwana, mimi nataka niongee.
Lakini zaidi ya hapo,
Kocha hujacheza, umechelewa uongee.
Asante sana.
Edo vipi?
Na neno langu kwa katibu.
Zaidi ya hapo, sasa sijui ni mwamini Mkenge.
Charito, mimi muamini Charito, muamini Charito. Sitaki damu inirukie.
Lakini makocha tupo.
Makocha hapo. Makocha hapo kapteni wapo.
Usijali. Hii timu lakini na katibu umeambiwa au ni mwenyekiti?
Katibu ndio huyo kocha.
Tuma kwenye namba yangu.
Naam, head coach.
Ndio.
Kutakuwa kuna zawadi ya wachezaji pia ambao wamecheza na itakuwa shilingi milioni 3.
Shukrani sana.
Kwa ajili kwenye mfuko wa nani? Kwenye mfuko wa timu.
3 gawa 11.
Moja kwenye mfuko wa timu yenu, kama utaendelea kudumisha mfuko wa timu.
Timu haina mfuko, nikwambie timu haina mfuko. Timu hii mambo yanaisha hapa hapa. Mpaka tukikutana tena na kwa jambo jipya.
Timu ina mfuko hela.
Mkenge kwa timu gani?
Wewe Mkenge uko timu gani?
Mimi Friends of GSM, lakini kwa jambo hili nipo huku, lakini mimi timu yangu kona.
Lakini pia kwenye mechi yetu leo kuna jezi hizo ni zawadi yenu, lakini pia kuna mipira mitatu. Tutakabidhi pia Chicharito, tutakabidhi mipira. Tutawapa mipira kwa ajili ya timu. Hii timu isife, iendelee kuwepo.
Hiyo milioni 3, hiyo milioni 3
Timu hii ipo.
Na milioni 3 ikadumishe mfuko.
ya mfuko tunakununua jezi nyingine.
Milioni 3 ikadumishe mfuko.
Anaongea kidogo na katibu.
Hapo milioni 3 za injinia, bado milioni 5 za katibu.
Katibu, neno lako na wewe.
Jamani, katibu si anakuwa mtu wa mwisho kuongea. Mimi naomba niongee kwa niaba ya waandishi.
Ya waandishi.
Na sasa hivi niko very serious. Katibu, zamani waandishi walikuwa na michuano yao. NSSF walikuwa wanadhamini.
Na mimi niliwahi kucheza misimu mitatu.
Uliwahi kucheza Ya, kwa hiyo kama itakupendeza na wewe unajuana, una connection na makampuni mbalimbali, hata ndugu zetu, basi kuna michuano ya waandishi wa habari kila mwaka
Makofi kidogo kwa
ya, na wao wawe wanaburudika. Wengi ni vijana hapa wakuikuta hiyo michuano. Kuna mambo yalitokea tokea, mambo yakawa sio, lakini sasa hivi naona kama mambo yamerudi vizuri. Kama inawezekana kila mwaka kuwe kuna michuano tena ya media tofauti, kupata timu ya online, wenyewe watajijua digital na whatever. Hilo ndio ombi langu kwako.
Sawa.
Asante sana Edo.
Twende kwa kocha afu amalize katibu.
Ya, uzuri sijui ni uzuri wa hii timu. Wakati mwingine kocha unakuwa katibu mkuu wa timu, unakuwa CEO, msemaji. Kwa hiyo hapa ni kocha mkuu, lakini wakati huo sasa hivi hapa nimepewa jukumu la kuwa msemaji. Kwanza sisi tunashukuru kwa mambo makuu matatu. La kwanza kabisa ni kukumbuka kwenye matukio ya mtindo huu. Ukiona mtu anataka kucheza mechi yake alafu anakumbuka kuna timu inaitwa Wanahabari, maana yake anaamini atapata ushindani kutoka kwenye hiyo timu, na ndicho kitu ambacho tumekionyesha. Ushindani ulikuwa mkubwa. Tumecheza wenyewe wanahabari, lakini Ilikuwa inajumuisha hadi wachezaji wa Al Hilal ya Sudani tumewaona.
Timu ya FIFA kaka.
Kwa hiyo mchanganyiko ulikuwa wa tofauti kidogo na sisi.
Kama jina lenyewe.
Kwa hiyo hilo lilikuwa la kwanza, lakini la pili tushukuru kwa namna ambavyo wapinzani wetu licha ya kuonesha ushindani mkubwa, lakini mwisho wameamua kutuzawadia kiasi ambacho kwa mujibu wa meneja wa timu pale, kwa ushauri wake amesema tukanunue jezi za quality nzuri,
Kama jina.
Sasa jezi yetu
jezi za quality nzuri ambazo zitatusaidia kwenye michezo ijayo.
kuna watu watanyolewa hapa.
Jambo la mwisho ni mshukuru na kumpongeza kipekee ndugu yetu, brother yetu Edward Kumwembe, ameondoka hapa, ameshamaliza na vitu vyake vingine sasa hivi. Kwa kitu ambacho amekizungumza mbele ya mheshimiwa katibu mkuu. Unajua kuna vitu ukipata nafasi kama hii ukizungumza inatoboa moja kwa moja, na mimi nataka niwekee mkazo hapa kama wanahabari, kutokana na kazi zetu tunahitaji sana nafasi ya kushiriki kwenye